Inauma.
Pole sana mwanangu kwa hili jambo lililokukuta. Hata sisi wanaimaya tunahuzunika sana, maana sisi chifu wetu tulimpenda sana katika himaya yetu, na hata yeye alikuwa anatupenda sana sisi, ndio maana tunazidi kuhuzunika. Pia himaya saizi haina mtawala, na wewe ni mtoto wa chifu wa pili uliobakia katika himaya hii. Hivyo basi nakuomba ukaze moyo, maana himaya utaiongoza vizuri na katika mikono salama. Na kuomba ukaze moyo mwanangu, wanaimaya tunakutegemea.
Nimekuelewa mama yangu, ila kiukweli jambo lilotokea limeniathiri sana akili yangu. Ila nakumbuka baba kuna kitu aliniambia, na hiyo ndio kitu ambacho kinanipa ushujaa na ushupavu zaidi. Na pia mama yangu, nataka nikuahidi na nitakuwa mwanamke wa kwanza duniani kisha ushujaa wangu na ushupavu katika himaya hii.
Nimefurahi sana kusikia maneno haya mwanangu, kwamba we ni mshupavu na mwenye nguvu. Naomba nikuage mwanangu.
Ulijiona mjanja sana, umekutana na wajanja zaidi yako. Kwa hiyo nimekuleta katika mto una wanyama wakali ambao wanaweza kula wewe kuanzia unyayo mpaka unywele kitaratibu ukiwa unamalizika. Wakati huo wewe unakufa kitaratibu na unakata roho yako. Mlinzi mkuu atakuwa chief, mimi nitakuwa mlinzi mkuu.
Tegemea uwepo wako hapa na binti chifu yupo ndani, lakini nimeingia ndani binti chifu hayupo. Unaweza kuniambia kaenda wapi?
Ametoka kiongozi.
Katoka? Katoka kaenda wapi? Na kwa nini atoke peke yake? Na wakati binti chifu sehemu yote anayoenda na wewe umo.
Samahani kiongozi.
Naomba niambie, ameelekea wapi?
Binti chifu katoka. Kaenda msituni.
Kaenda kufanya nini?
Kaniambia nisimfate kwa sababu ana jambo la siri sana. Binti chifu ana mahusiano na mtu mgeni mbali ya himaya hii. Kwa hiyo huwa anampelekea chakula na maji. Kaniambia ni siri sana nisiseme. Samahani kwa hilo kiongozi.
Dola. Kwa hiyo ninavyoondoka ndo namwambiaga askari mkuu, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Mimi nilikuelekeza nini wewe? Nilikuelekeza nini Dola? Nitadili na wewe nikimaliza hili.
Yeah. Nimemuona. Nimemuona. Nimemuona.
Nani umemuona?
Mtoto wa chifu wa kwanza. Wakati natoka mawindoni nimekutana naye.
Asante kwa taarifa. Naomba uende, nitakuhitaji tena. Kiombo.
Naam, malkia wangu.
Mama ameshaharibika.
Malkia, huo ni ushuzi tena mkubwa sana. Namjua huyo kijana. Amerudi katika himaya, ni hatari sana malkia wangu.
Unachoongea ni kweli. Ila nilikuwa na mipango mingi sana juu ya himaya ile. Ila tulipofikia tuachane nayo tu.
Tuachane nayo malkia. Kwanza himaya yetu ni kubwa kuliko yao. Pia wanatuogopa sisi, wanatuandavia wale malkia wangu.
Nilitamani niongoze himaya yote. Ila tuishie hapa hapa.
Sawa malkia, tamaa mbaya malkia. Yule mshedede wako mtoa nyanyinye yuko wapi?
Yupo ila kaenda huko anazunguka himayani. Ukija tena utamuona.
Namuona kijana Alshababi ana nguvu yule. Anakusweka mbali.
Naona unavuka mipaka yako sasa.
Amna, nisamehe malkia wangu.
Unaweza kaenda.
Sawa malkia wangu.
Maguru. Maguru. Maguru, amka. Amka.
Okay. Kamata huyo.
Simama. Amka. Mwacheni. Mwacheni. Niache.
Wana himaya, nadhani mnaliona hili panga, ishara yake mnaijua. Ndio. Sasa basi, tumempata msaliti wetu anayefanya himaya yetu isiendelee. Mbaya zaidi, akishirikiana na binti chifu. Hivyo adhabu yake ni kifo.